Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, tunakubariki juu ya kipindi ambacho kimepita tayari na tunakubariki juu ya kipindi ambacho tunakianza. Niko mimi mtumishi wako, ruhusu Mungu awe baraka juu yangu na juu ya kanisa lote mzima. Acha Mungu maneno ambayo ataipana juu ya kanisa ikoe kanali ambayo utaipitia ili kwamba upate kutubariki na kubariki kanisa lote mzima. Katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya, haleluya. Unaweza shangilia vizuri juu ya Yesu. Ba mama benye banapigaka bigelegele biko wapi? C'est pas comme ça qu'on acclame Jésus. Le lion de la tribu de Juda, le prince des rois de la terre, l'ancien des jours. Maximum d'acclamation pour Jésus. C'est Jésus que nous sommes en train d'acclamer. Pousse des cris de joie pour Jésus. Alléluia. Mimi siyasikia ile bigelegele. Ba grand frère ya zamani mu quartier balikuwa na piga masifle, ziko wapi? Voilà, muliokokaka masifle kabakia. Est-ce qu'on peut acclamer Jésus? Alléluia. Kabla hatujaketi tutaisoma maneno ya Mungu. Baadaye tutapita kwa mengine. Haleluya. Haleluya. Tutakamata texte de base yetu, texte de base plutôt iko mu Ephésiens chapitre 6 verset 18. Baadaye tutakamata ingine text moya na mimi naamini itakuwa baraka sana kwetu. Amina. Amina. Ephésiens chapitre 6 verset 18. Mama tusaidie kusoma hata kwa Kiswahili.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo.
Amina.
Waefeso sura 6 mstari wa 18.
Ndio.
Neno lake Mungu linasema, kwa maombi yote na kusihi,
Kwa maombi yote na kusihi,
mkiomba kwa kila wakati katika Roho,
mkiomba kwa kila wakati katika Roho,
na mkiangalia kwa neno hili na kudumu katika kuomba kwa ajili ya watakatifu wote. Amen.
Na mkiangalia katika neno hili na kudumu kuomba kwa ajili ya watakatifu wote. Amina. Unaweza keti na Mungu akubariki sana. Amen. Nilikuwa nawaza utashangilia juu ya Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa nasema Bwana Yesu asifiwe. Mon français nasema faites en tout temps par l'esprit toutes sortes de prières et de supplications. Veillez à cela avec une entière persévérance et en priant pour tous les saints. Amen. Kwa wasionijua, majina yangu ni Marcus MULOPWE Chomba Sudi. Nimeoa sasa na ma très chère et tendre épouse. Mimi nadhani mmeshamuona. Bwana ametubariki na watoto wengi kiroho, lakini kimwili Mungu ametupa neema. Sasa tuna mtoto mmoja jina yake Tabiri Eliel Sudi. Hatukukuya naye juu anakuwa na complications za mingi sana, anaweza nikuta huku kumazabau. Ndio maana tuliprefere kumwacha juu ya kuevite maprobleme munyumba ya Mungu. Amen. Pamoja na neema ya Mungu niko mchungaji wa kanisa. Jina ya kanisa ni La Trompette Cité d'Adulam, Na mimi nabariki Mungu kuwa pamoja na nyinyi. Haleluya. Na shukuru Mungu kwa sababu ya uzima ya papa pamoja na mama Évêque Olivier. Na zaidi ya kushukuru Mungu juu ya uzima wao, ninashukuru Mungu kwa upendo. Niko parmi ba rares prédicateurs ya Goma benye balishawahi kuyafundisha ku Bon Berger à répétition. Alléluia. Na ile ni preuve ya confiance ya kabambi sana na ya considération. Mimi nashukuru sana papa. Mimi nashukuru pia baraza yote watumishi wa Mungu, Dr. Aladin, mtumishi wa Mungu Bienfait, Pasteur Mathieu na watumishi wote wa Mungu. Mama tulikuwa naye alikuwa anatubariki sana. Sitakosa kubariki Mungu juu ya uzima ya notre couple ami, ami d'alliance, Prophète Guilain pamoja na Mama Sarah. Muko ba bien sana. Haleluya. Tunawapenda sana. Mama Wivine, tunashukuru. Haleluya. Alors, pana somo tulipewa ambayo inasema toutes sortes de prières et de supplications. Ama aina yote ya maombi na maombolezo. Nilianza par rapport na ile verset tulisoma, nikasema kama kuko quatre éléments nécessaires à comprendre wakati unasoma ile verset, na nikaexpliquer zote. Élément ya kwanza, c'est une recommandation yenye Biblia inatupatia, inasema faites toutes sortes de prières par l'esprit. Na nikasema tunapofanya maombi kwa roho inamaanisha nini? Lakini kitu cha pili kulingana na ile verset nikasema ni constance ama kudumu. Na kitu cha tatu nikasema ni vigilance wala uangalifu. Na kitu cha nne par rapport na ile verset nilisema kama ni intercession. Na nikasema hii intercession inafanyika kwa viwango viwili. Kiwango cha kwanza ni kuwa muombezi wako binafsi wala intercession personnelle, na kiwango cha pili ni intercession en faveur des saints. Ukisoma verset 19 yake, ukiacha 18 unasoma 19, ni pale Paulo iko anasihi kanisa isikose kumwombea. Malengo ni kwamba injili iwafikie wengine. Na nilipomaliza hapo, nikaifunza kanisa kuhusu aina wala sorte de prière stratégique zenye tuko nazo, na tunapozifanya Bwana anakuwaka na urahisi ya kujibu. Nikasema aina ya kwanza ya maombi ni prière ya roi Ezekias, yenye ni maombi ya rappel wala ya ukumbusho. Tunakumbuka sote ya kwamba Hezekia alipougeukia ukuta baada ya nabii Isaya kuja kumpa ujumbe, Hezekia hakusema maneno mengi, akamwambia Bwana kumbuka, akamkumbusha Bwana matendo aliyoyafanya wakati alikuwa anatawala. Na nikasema pana kiwango ambacho kama ukifika pamoja na Bwana unatakiwa kuwa mtu ambaye unaelewa kufanya maombi ya ukumbusho kwa sababu ya yale uliyomfanyizia Bwana ama kwa sababu ya yale wazazi walimfanyizia Bwana. Nikasema aina ya pili ya maombi ni maombi ya Ana, yenye ni prière ya sacrifice. Pana watu ambao wanaweza kuwa hawana kile wanachoweza kumkumbusha Bwana, lakini ni watu ambao wamekamata ukawaida ya kwenda pamoja na Bwana kwa malevo ambayo watu ndani ya kizazi chao hawajawahi enda pamoja na Bwana. Na hawa ni watu ambao wanaelewa principe ya semence na principe ya autel. Peu importe mesure ya grâce yenye unaweza kuwa unajua ya des dimensions yenye hautafikiaka mu opération ya kimungu kama uyajua kama ya une différence entre la loi et le principe spirituel. Pana utofauti kati ya kanuni na sheria za kiroho.
Kanuni za kiroho na sheria samani. Sheria ilianzishwa na Musa, lakini kanuni zilianzishwa na Bwana. Pana matokeo ambayo huwezi ukayapata kama hauko mtu wa kutembea kulingana na kanuni za Bwana. Nikupatie prinsipi ya kwanza, ni prinsipi ya dîme. Dîme haikuanza pamoja na Moizi. Dîme ilianza pamoja na Abrahamu. Abrahamu njo alipana wa kwanza dîme yake wakati anapatia Melkisedek. Ile haiko loi, ile ni principe. Alléluia. Njo maana Malachi chapitre 3 iko inapana matokeo yenye nalingana na ile principe. Sheria inatufanya tutumie nguvu ili kwamba tumzogelee Mungu, lakini kanuni ni njia tunayoipitia ili kwamba tuyapate matokeo ya kiroho. Troisième chose, nikasema ni prière ya Daniel. Prière ya Anna samahani ni prière ya vœu, lakini prière ya Daniel ni prière ya sacrifice. Na leo nilibapromettre kama ndaongea sur la supplication. Sorte de supplication, de sorte de supplication ama aina ya maombolezo ambayo tunayo ndani ya Biblia. Ndaba épargner na toute forme ya définition juu isitukamate muda, na pale kwenye ndaishia mtakuwa obligé muniite tena. Amen. Unapotamani kusoma sana historia za watu ndani ya Biblia ambao walitembea na Bwana kwa kuomboleza, soma kitabu sagisi Psaume. Parce que livre za Psaume ni livre zenye zina contenir plusieurs supplications ya watu ambao walitamani kuiona mkono ya Bwana. Haleluya. Na katika Biblia maombolezo ni maombi ambayo mtu anaifanya kwa kunyenyekeza moyo wake ili kwamba aoneshe Bwana haja aliyokuwa nayo. Mimi narudilia, maombolezo ni maombi, c'est une prière qu'une personne fait à l'Éternel kwa kunyenyekeza moyo wake ili kwamba amuoneshe Bwana haja zake. Maana yake pasipo kunyenyekea hakuna maombolezo. Waulize watu wengi ambao walijikuta katika hali ngumu ndani ya maisha, walipoingia katika maombolezo balikuwa obligé bajinyenyekeze machoni pa Bwana. Na aina ya kwanza ya maombolezo ambayo tunayo kibiblia tunaita supplication de détresse. Supplication de détresse. Wakati unasoma Psaume chapitre 6 verset 2, ni wakati ambapo Daudi iko namwambia Bwana amuonee huruma. Haleluya. Amuonee. Hii maombolezo ya détresse, voilà. Inaanza: Éternel, ne me punis pas dans ta colère et ne me corrige pas dans ta fureur. Ya kufata: Aie pitié de moi, Éternel, car je suis sans force. Guéris-moi, Éternel, car je tremble de tous mes Mon âme est toute troublée. Et toi, Éternel, jusqu'à quand me traiteras-tu ainsi? 4. Reviens, Éternel, délivre-moi, sauve-moi à cause De ta bonté. Car dans la mort m'invoque, car dans la mort on n'invoque plus ton souvenir, qui te louera dans le séjour de mort. Utaenda na shuka, tutakuwa tuko tunasoma pole pole. Hii maombolezo ya wakati ya magumu ni maombolezo yenye na interveniraka wakati ambapo mtu iko katika hali ngumu ya maisha. Haleluya. Ambapo mtu anapitia shida, tu es dans l'angoisse, ama katika kipindi cha magonjwa kizito. Haiko saa ya magonjwa njo unaweza ikala unasema mimi nataka mata 30 jours ya jeûne et prière. Dawa yo peke haiwezi kupermettre. Mais ni saa yenye unaingiaka mu prière ya supplication yenye tunaita supplication de détresse. Batu bazima benye biko hapa batakupa raison. Kunafikaka saa yenye shida inakutambuka kiwango mpaka wewe peke unaanza ikala, unaanza pitisha ma nuit blanche, sasa kisi ba français banasemaka. Unaanza sabia manjanja. Bitu binakuwa bigumu. Na unapomlilia Bwana wewe peke unaangalia ku montre unaona ukuomba hata 10 minutes, machozi njoo iko mingi. Na njo ma type ya prière ya supplication yenye wakati yenye mtu anaipitiaka anakuaka anajua kama haiko Mungu hakuna mwanadamu mwenye anaweza niokoa hapa. Kama haiko Mungu. Haleluya. Wakati ambapo Labani anamkimbiza Yakobo, maandiko inasema Labani alipomkuta akamwambia, uwezo ninao mikononi mwangu ya kukutendea mabaya. Yakobo akamwambia Labani, mimi najuaka roho yako, lakini kama nisingelikuwa na Mungu wa baba zangu, mimi najua kama ungenirudisha mikono mitupu. Maana yake Yakobo alijua mbele ya Labani hana mtu mwenye anaweza muokoa, hana grand frère, hana oncle, hana tante, hana connaissance. Mungu kama asiposimama, Yakobo anaisha. Mumaisha kuna kwa kiwango za vile zenye unafanyaka maombolezo menye tunaita supplication de détresse, wakati ambapo unaipitia shida. Haleluya. Musa aliifanya, ama taifa la Israeli walifanya plutôt. Exode chapitre 2 verset 23. Maandiko inasema Farao alipokufa, batoto ya Israeli wakasema tunateseka inatosha. Maandiko haikusema wakaomba Bwana, hapana. Biblia inasema wakamlilia Bwana, naye Bwana akasikia kilio chao. Njo Mungu akasema hivi, mnalia sana, ngoja nitume Musa. Maana yake hii haiko kiwango yenye onekalako unaanza ribo shata karaba santa. Hapana. Inakuwa kiwango yenye onekalako naambia Mungu sitaweza. Sina mtu. Nisha traversé situation moi ya vie kwa très difficile. Je me rappelle, j'avais beaucoup de gens autour de moi. Niligeukiaka kibambazi sana, niligeukaka hivi macho ikakuwa rouge. Bote ba comprendre kataka nilikuwa nalia. Église iko na 2 mois ya garantie impayée. Église iko divisée. Mie peke kunyumba, j'ai des problèmes que je ne saurais pas dire. Pas avec mon couple. Mais tu sens que uko sécheresse mwenye nainuka. Et après, uko nasikia batu benye alishatoka mukanisa me akingaliki natuma batu bakie baone gisi huko. On dirait qu'on ataka akuue. Je me rappelle niligeukiaka kibambazi nikalia. Nikaambia Mungu sina haja ya kulaani, unajua moyo yangu. Sina haja ya kusema mabaya, unanijua, lakini vinanipita. Sasa niligeukaka hivi frère, macho iko rouge.
Tellement que uko leader hautalia mbele ya watu. Mais je sens que je suis dépassé. Mpaka nikaanza jiuliza kani biache, kani kimbie, mbona niko na makompetence ya kutumika? Nianze na mizunguka na mapapie makwapa mu centre ville wala eh. Magharibi mtumishi mmoja ananiita, ananiambia Mungu ananiambia nikwambie kuwa nguvu. Nikasema Mungu, hata wewe ungekuwa fasi yangu unaweza kuwa nguvu mubya hivi yae. Mi peke nikauliza Mungu vile mubya hivi unaweza kuwa nguvu ai. Haleluya. Haleluya. Psaume chapitre 107 verset 5, Biblia inasema ils souffrent dans la faim et dans la soif. Leur âme était languissante. Dans leur détresse, ils crièrent à et il les délivra de leurs angoisses. Haiko maombolezo yenye unaweza fasa unashiba, hapana. Haiko maombolezo yenye unaweza fanya saa hauna conscience ya yenye uko napitia. Unajua pana mtu anaweza pitia magumu lakini haiko conscient kama iko napitia bizito. Nikupatie mfano mmoja ya Biblia. Una mtu anaita Jonas. Est-ce qu'on aka Jonas alikuwa kama même bateau yenye watu walikuwa amo? Est-ce qu'on ayua kama même bateau ndio ilikuwa ina menacer kuzama? Est-ce qu'on aya kama mwa ile même bateau ndio watu walikamataka vitu yao bakabitupa chini? Mais est-ce qu'on aya kama mwa ile même bateau ndio Jonas aliendaka akalala fasi ya mizigo? Na est-ce qu'on aya kama mwa ile même bateau ndio walikuwa wana déplacer mizigo banaacha Jonas pale? Na anangoroma. Hana conscience na vyenye viko vinapitikana ndani ya jamaa. Tuna watu kama wale, tuna wake kama wale, tuna waume kama wale, tunapitia vizito lakini wanalala, habiko conscient. Njo genre ya bwana mwenye hamuna chakula, kazi hakuna, vitu viko vizito, me anarudia analewa magharibi. Unasema we njo Jonas we. Njo genre ya ba grand frère, ye njo matumaini ya jamaa, ye peke njo licencié. Mwe munaya kama tukipata opportunité ya kazi huyu njo tunaweza ipatia. Me anashinda kumangura muchuba na mandali. Nilikuwa na grand frère moya. Nilimwambia vile hapana juu ni grand frère, mejua alikuwa anaingia kwa kanisa. Mkartie kwa mama kulikuwa fasi mwa walikuwa wanatengeneza muchuba pale. Bon, on dirait ilikuwa sababu chawi. Be balikuwa banekala pale ni ba ancien yote ya mkartier. Mokianza ona jeune pale. Maana unajua kama destinée ya huyu inakufa. Na pale walikuwa na upendo ya ajabu. Mwalipata anakiaba zipartager pale. Nikamuona ako 6 fois, 7e fois nikamwambia mimi nasabia leo siku ya 7. Acha hivi. Uko baba, uko na watoto. Hii ni ma distraction. Une semaine après akaenda tafuta kazi ya mwalimu, mpaka leo ni mwalimu ninamwekea jamaa. Haleluya. Donc haiko prière yenye unaweza fanya na uko conscient na yenye uko unapitia. Juu mtu anaweza pitia bizito neko à l'aise. So unasikia historia yake mpaka peko unasema huyu hivi haizi hata kula. Ewa mimi nishapigana na mwili. Kwa mtu mwenye hata kwe mshida na kweko na nenepa. Mpaka unamuuliza unafai. Anakujibia vile gisu unajua mesitasema. Anakwambia nguwe na nenepeaka. Voilà. Deuxième type, il y a supplication. Les supplications ya repentance. C'est ma supplication ya repentance. Ni maombolezo ya msamaha. Basi kudanganye, bakwambia sio kijuta tu vinapita. Basi kudanganye, bakwambia semu neema hakuna zambi, zambi iko. Ambia voisin zambi iko. No mwambie unatakiwa kuomboleza juu ya zambi zako. Psaume chapitre 51 verset 1er à 8. Unajua Biblia hapa inaongelea nani? Inaongelea Daudi. Daudi alishafanya abomination, anakamata Bathsheba mke wa nani? Wa Uri.
Alishamkamata comme si cela n'était pas suffisant, anauisha na bwana yake. Mpaka nabii anamtokea anamwambia kulikuwa mfalme umoya, kulikuwa ndugu mmoja mwenye alikuwa na makondoo akapata mgeni. Sasa yule mgeni anakuja akaenda kamata kondoo ya watu moya yenye maskini mmoja alikuwa na akaichinja. Akasema nikiona mtu wa vile biendeza mtendea hawezi sahau. Nabii akamwambia ni wewe, akasema mama. Kisha hii psalm iko inaongea vile gisi Daudi ana comprendre kama hapa mimi napata shida. Akaikala, anaanza ambia Mungu, hapa sina lazima ya kazi. Hapa sina lazima ya mtoto. Niko na lazima nitengeneze matendo yangu na yale niliyoyafanya. Hii ni chip ya maombolezo yenye unaingiaka nayo machoni pa Bwana. Hauna haja ya zabiu, hauna haja ya kulia juu ya shida, unalia kwa sababu ya nafsi yako. Leo tushakuwa professionnel na ba spécialiste. Unaweza kuwa na facilité ya kufungia shida pendant 7 jours. Mais hauwezi kuwa na facilité ya kukamata hata une journée ya kuambia Mungu, entre tes mains je remets mon âme. Mimi najua kama nilifanya mabaya. C'est dans cette génération unaonaka mtu ana normaliser avortement, anainormaliser, anaifanya kawaida. Na seko nakia kwambia, nakwambia papa, shetani aliniiba zamu. Ukimwambia kamata muda ya kujiombea, kamata mafungo ya siku 3, zile zote vraiment, zile zote hivi hivi havikuwe tena. Nilikuwa naongea na frère moya, ananiita ananiambia seme kwa mtu mwenye alinipatia nimero yako. Nikamwambia juu ya nini? Ananiambia yeye yuko Congo Brazza. Ananiambia problème yenye alipata. Aliingia mkaramusi ya bajene, kisha après bakamwambia kama ulishapata sida juu mtu mwenye ulikuwa naye iko na reputation ya kukuwa na sida. Kisha anasema ko prophète mwenye aliitwa, ule prophète akamwambia atoe sadaka juu ile magonjwa ni ya kiroho. Nikamwambia ushaenda pimisha? Ase ndio nishaenda pimisha. Bali kwambia nini? Ase nishapimisha mara 3 sina me siko tena nalala. Nikamwambia na utakufa na tension. Vile tu gisi Mungu anakupa neema, hakuna kitu. Ingia mu maombi ya siku 3 ndugu, tengeneza pamoja na Mungu na usirudilie. Na usirudilie. Zamani watu walikuwa na kawaida ya kupublier majour ya repentance. Soma Biblia vizuri. Siku za maombolezo banaikala banalilia Bwana, banaomboleza juu ya taifa, banaomboleza juu ya kanisa. Ancienne adresse yetu wakati tunaingia pale tulishafanya plus de 8 mois. Niko naomba, njoo Mungu ananiambia kamata mpango ya siku 7 ya maombi, huko naomboleza juu ya hii fasi kwenye muko pana machafuko ilifanyika hapa. Nikaomba pendant 7 jours. Na avant pale benye nilikuwa napitia si yabionaka, nilikuwa naombaka samu ya mi peke. Ushono unaanza jimodere we peke, unaomba we peke, unajubiri we peke, na unamaliza ibada we peke, unasema amina na unaenda. Na ulishinda semene mzima mu evangelisation. Sami namaliza omboleza pendant 7 jours. Mama Landrine anamjua Berger Dieu merci, anakia niona, iko anajiexcuser, anasema mzee mimi najiexcuser, hii masiku vraiment vitu vilikuwa bikamate. Mama mwingine naye anakuya, mimi naanza jiuliza nyi wote mlikuwa wapi? Siku kidogo inapita, mtu mwana ananiita ananiambia niko na lazima nibariki huduma yako, $1500 ananitumia. Mimi nasema hizi pesa ndazitolea Bwana juu ya instrument. Sasa nasikia kama nilienda zipana kwa instrument, anasema vile kisi instrument zinaenda au-delà ya 3000 et quelques, mimi ndakamata ile gharama. Mama Landrine anajua ule ndugu. Unajua kwa nini? Nilikamata muda ya maombolezo, hapana kwanza yangu, ya maeneo yenye niko nafanyizia kazi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Ambia voisin kufanya maombolezo juu ya nafsi yako, juu ya moyo yako ni kitu cha muhimu.
Troisième type ya supplication yenye n'existe ni supplication ya intercession. Ama maombolezo ya maombi. Alléluia. Exode chapitre 32 verset 11. Taifa la Israeli banaona Musa anakawia kumulima, banaambia Haruni, Musa alitutoshaka kwetu tunatoka, anakia tuleta hapa na tuyakutananaka na ule Mungu wake, tutengenezee ndama tuiabudu. Haruni naye ni type ya ba leader benye anakuwaka trop emporté par les sentiments ya batu benye anaongoza, anabambia mulete mabiju yenu nibatengenezee. Banatengeneza ndama, banaanza iabudu. Mungu ayamaliza bieko nafana, Musa anamwambia kimbia taifa, banafanya machafuko. Sa Musa anafika, anaangalia Haruni, anaangalia taifa, anabambia vraiment. Mungu anaambia Musa, unajua sasa hii kizazi yote mimi nataimaliza, pamoja na weye ndaanza kizazi kipya. Musa anamwambia Mungu, sikujue hivi, geuka. Haleluya. Kiswahili ya mingi nasema tubu na français nasema repens-toi. Ba mingi benye biko na interpretation erronée anaweza kwambia se Mungu aliwahi tubu. Mungu hajawahi tubu mbele ya mtu. Alléluia. Kutubu veut dire tout simplement ceci dans sa traduction originale, change de décision. Maana yake usifate tena hii maamuzi, kamata maamuzi ingine. Alléluia. No siwazi ase Mungu alikuwa sagi siniko hapa na glo, mimi naambia geuka na taifa iko nasikia. Hapana. Musa aliingia katika maombi ya maombolezo juu ya taifa yenye tunaita intercession ya supplication. Akamwambia Bwana, angalia taifa, batu watasema esa nasikia kama wewe ulitoka nao kule unakuwa malizia hapa. Hapana Bwana, geuka. Pana maamuzi unaweza ukaibadilisha juu ya jamaa yako ambayo ilisimama katika ulimwengu wa roho. Kama uko mtu wa maombolezo ya supplication, lakini ya intercession. Biko wapi ba intercesseur ya majamaa? Pana matokeo tunaishi leo, pengine haiko sisi tuliomba, lakini wazazi wetu waliona tunayapitia, wakamwomba Bwana. Unanipa imani, mimi naongea juu yako, natangaza kwa jina la Yesu, utakaposimama na kuomba Bwana juu ya jamaa yako, Bwana asikie na Bwana ajibu. Unasema amina, inatokea juu yako. Retour yangu s'il vous plaît. Alléluia. Gloire au Seigneur. Unaona ça le mal pamoja na hii peuple eke bo bataishi matokeo, lakini abajue kenye Musa alipitia juu maamuzi ya Bwana ibadilishwe. Bo banaona tu resultat. Alléluia. Ndio maana batu yote abiko sanse kupitia magumu. Kuko tu generation yenye batazaliwaka kana, habatakuwa obligé barudie kule. Mimi nachukiaka bazazi benye banaambia mtoto, mimi nilibiishi sana. Si tulikuwa tunaendaka ku masomo na kiato moya, mimi nishazaliwa kana, ifo na mimi niende na kiato moya. Papa, mimi nawaza bachungaji ya Goma walipasha corriger hiki kitu. Unajua tunateseka juu ya nini? Tunateseka juu hatuna wazee benye banaweza tushika mkono. Banasema tuko quand même na ba jeune benye biko sérieux mwa hii mungini, benye tuko censé kuprotéger na kuinua. Mais bazee yetu banataka na shi turudie kana. Niko nakwambia mutesekee Mungu. Unajua gisi sisi tulikuwa tunapiga magoti we, tulikuwa tunaipiga mumuchanga. Est-ce que vraiment na mimi niko obligé nipige mumuchanga? Unajua kenye Mungu alifanya? Mungu aliwachungia tu maadui karibu yao, juu wakitafa makosa babainukie, lakini ya kubarudisha. Gusa voisin mwambie usirudishe batoto Kana, usirudishe batoto Egypte. Bambie baisha kuwa Kana. Bache batembelee gari. Bache basome bien. Nilikuwa nafundisha kanisa ya ndugu moya, hakwendaka yake kwa masomo. Akasema makosa kisha mtoto yake akamcorriger. Akaacha mahubiri akasema unanicorriger vraiment kwa makutango. Ndio.
Ambia voisin balizalika Kana. Habiko obligé baende kule. Na hakuna kitu kizuri so uzalike Kana, unakulaka matokeo ya kazi ya ukufanya. Bwana akupatie nayo kwa jina la Yesu. Bwana asifanye uteseke sana. Bwana akupe matokeo mazuri. Najua itafika wakati yenye batabiri kama Mungu akiwabariki mkazi, unakuwa unaona petit unapanda de gloire en gloire. Paka unakuwa unajiuliza siri ya huyu mtoto ni nini? Kumbe kuna papa alikuwa anafanya 100 jours ya majeûne prière. Bon, mimi niko nafanya 100 jours ya jeûne prière. Juu naye aifanyizie nini kwa mfano? Aife juu ya nini? Mimi sasa niko nekala pale usiku mzima, mimi nalamuka 0 heure niko pale lora site vei. Elida kora masute verida. Materia umande veritable. Bwana niko tena hapa. Niko naomba pamoja nabo. Usiwaze ko verset tu zinatimilikaka kwa Abraham, haziwezi timilika kwetu. Kama Abrahamu alikuwa anatoa 1 ya 10, Lawi anaifanya pamoja naye, maana yake wakati yenye prophet Kileko naomba, watoto wake wanaishi neema pamoja na yeye. Batoto yako bako batajiri kwa jina la Yesu. Sikia amina yako kama iko mtu wa imani. Batoto yako bajenge kwa jina la Yesu. Waende mbali kwa jina la Yesu. Sema amina hata una hapo, Bwana atabaleta. Nani ananipa amina? Nani anasema amina? Mimi nakutangazia matokeo ya yale wazazi walitafuta miaka. Wewe upate. Nipe amina kama mtu wa imani. Haleluya. Haleluya. Luc chapitre 22, minawaza verset 23. Verset 21 à 22 kama sidanganyike. Mutaniconfirmer kama ni pale. Kama iko pale ndarectifier. Niko na verset mbili zenye niko nawaza juu ya hii fasi. Ni maeneo ambako Bwana iko namwambia Simon, Simon, le diable t'a cherché voulant te cribler. Ni pale comme du froment. Mais moi j'ai intercédé. Hapana prier prophète, j'ai intercédé pour toi. Hii ni supplication ya intercession. Tena wakati uko unafanya maombolezo ya maombi, hauko obligé kwenda ambia mtu shinjo tunawaombeaka. Hapana, acha aishi matokeo. Njo bajakazi baisha tufaa hivi. Unaweza inuliwa vraiment leo usahau nini? Usahau misingi. Banadamu unasababu mbio, unaweza kama vyote venye uko navyo mimi njo nilivifanya. Acha Mungu aguse mtu aamue kukia kubariki. Kama yaifanya hata utumie nguvu wae, hauwezi. Yesu anakiambia Simon après, le diable t'a cherché, voulant te dribbler comme du froment, mais moi je priais pour toi. Unajua jua ni Yesu aliamua kumwambia. Jua alikuwa anaona kama sikwambia huyu jeune garçon hata eleweka akibakia msingi ya kanisa huyu. Ngoja nianze mwambia leo juna kamate responsabilité ya kuombeana kesho. Hii maombi yangu yote vraiment mimi nairegrette. Inakufa bure. Mtu hana reconnaissance, hana shukurani. Nani aisha kutana na mtu wa vile? Unaona furahi juu na wajua Mungu akushindanie. Kamata tu mfano ya bazazi yako. Mara ngapi walikuombea kusiri na ulikuwa haujui? Na pengine ulipotamani kukua, Bwana akakuokoa kwa sababu pana mtu alikuombea. Pana mtu aliku. Ephésiens chapitre 6 verset 19, mimi naipenda ni pale kwenye tulisoma. Apôtre Paul iko naambia église ya Éphèse, priez pour moi afin qu'il me soit donné quand j'ouvrirai la bouche de faire connaître ardemment et librement le mystère de l'évangile. Papa, kuko kiwango yenye wenyewe hatuwezi tukajiombea. Tuko na lazima ya ba alliés benye mimi naitaka ba alliés de prière. Watu ambao wanaweza simama machoni pa Bwana banakuombea pia. Ndio maana wakati yenye uko na babesi ba frite, wakati yenye uko na bakamarade ba luyenge na uko na barafiki ba Serena, kumbuka pia ya kwamba kuwa na rafiki mwombezi ni ya muhimu. Mimi nasema kumbuka kama kuwa na rafiki mwombezi ni ya Tuwezi pana ile témoignage hapa. Mais mara mingi mama Landrine anazoea lamusha, ananiambia vitu tuko mulo moment ya prière, tuko na couple ya mi kwetu, ananiambia tukunje magoti tuwaombee pia. Tunakamata hata 15 minutes. Niko namwambia Bwana kumbuka. Wasaidie, watie nguvu, wasimamishe, wape ushuhuda. Rafiki haiko tu ile sama anakuitaka na njoo leo mtu anaanza posta anasema tunayua rafiki ya wa mzuri le 31. Junjo siku alipata salaire. Bon okay, wako muluyenge unawaza maisha ni luyenge. Haleluya. Auyeka anaweza shindwa kuita kuchupa le 31. Lakini Mungu akimpanua mukazi anaweza kupatia opportunité yenye inaweza badilisha maisha nzima. Mwambie voisin maisha haiko luyenge. Gusa voisin mwambie maisha haiko luyenge. Troisième type de supplication, les supplications ya requête. Ambia voisin supplication ya requête. Notez bien, hii supplication ya requête inafanyikaka mu deux dimensions. Dimension ya kwanza ni dimension ya demande. Dimension ya kwanza ni dimension ya nini? Kulomba. Genèse chapitre 25 verset 21. Mimi nataka mutu projectele ile verset. Biblia inasema Isaac implora l'Éternel pour sa femme, car elle était stérile, et l'Éternel exauça Rebecca et sa femme devint enceinte. Manake Isaka hakukia muwepo ya Mungu juu ya biwili, hapana. Alikuwa tu mu presence ya Mungu juu amwambie Mungu, angalia bibi yangu Rebeka hana mtoto, mupe. Alikuwa na prière yenye iko précis. Hakwenda ku gauche wala ku droite. Oh, nianze kwanza shukurani, après shukurani. Ndugu, tuko tu na trois niveaux ya prière. Wala trois parties ya prière. Sikuisema. Première partie ya prière ni partie des hommes. Alléluia. Deuxième partie ya prière ni partie de Dieu. Troisième partie ya prière, c'est la partie du diable, c'est la partie de combat spirituel. Alléluia. La partie de Dieu, c'est dans les actions de grâce et dans l'adoration. La partie des hommes, c'est dans la demande où tu présentes à Dieu tes besoins. Bwana Yesu asifiwe. Et une prière qui est faite par l'esprit ni prière yenye Roho njo anakuweka maneno ambayo unaweza ukamwambia Bwana. Kuko tu mida yenye saisi par l'esprit, unakuwa unajua hapa mbingu iko wazi. Acha ni profite niambie Mungu shida niko nayo. Alléluia. C'est dans cette partie-là yenye uko nafanya supplication juu ya shida uko nayo. Unalilia Mungu juu ya mtoto, unalilia Mungu juu ya kazi, unalilia pengine Mungu juu ya ndoa, unalilia Mungu juu ya situation yenye uko na traverse. Na hapa njo tunakuwa ba mingi. Hapa njo tunakuwaka. Hapa voisin yako naye anajua kama hii anaifaa sana. Mais deuxième dimension yake itakushangaza. Na hii njo ba mingi banafungiaka. Hii siku niko mkaranti ya seki. Njo nakuta ishaweka nyele ya mingi. Mandevu hachanue tena. Mimi niko na mzazi mwenye alinilea kiroho, Prophète Ezekiel. Mimi nilikuwa najua kama iko mu prière, mara mingi akuwa anatosha kanzu ya mweupe. Haleluya. Na mara mingi kama iko mu maombi ya mrefu hakukuwa ananyolewa. Sasa alikuwa na ndevu za mingi mpaka sio unaanza muona ndevu zinafika ti huku. Na mimi nilikuwa namuuliza vie, est-ce que vraiment uko obligé faire maombi ya hivi juu Mungu akusikie? Unajua nini? Bilikuwa vya nikolea. Leo mimi naanza mpa raison. Ngoja nikwambie hiki kitu. Unajua kuacha chakula haiko nje oblige ka Mungu akujibie. Lakini ni hatua yenye unafanyaka juu ya kuambia Mungu mimi najiprive na kile kenye mimi napendaka juu ya kukusogelea. Na Mungu akiangalia ile hatua pale njoo anakamataka maamuzi ya kuachilia vitu.
Unawaza ni rahisi kuacha nyama? Ni facile? Nyama yenye batoto wote wanajifunzia kuongelea yako, la viande. La viande. Deuxième dimension yake, c'est dans la dimension de l'action de grâce. Dans la dimension de l'action de grâce. Le bébé spirituel demande directement dans la prière, mais des matures spirituelles demandent en rendant grâce à Dieu. Bachanga banalombaka. Nikupatie mfano. Zamani, c'est pas qu'on avait une belle vie. Nous sommes passés par beaucoup de choses. Mais malgré vyote venye mamangu mzazi alikuwa anapitia, alikuwa anafaa akileta saki ya bunga munyumba, saki ya bunga s'il vous plaît, hata 25 kilos, anaiweka pale kisha anashukuru Mungu. Je n'avais jamais compris. Nilikuwa na cousin moya njo siku moja nieleweshaka hiki kitu. Anafika kwetu anakuta mama na pose même acte yenye aliniambiaka, akasema ona, mtu anapata kidogo anashukuru Mungu, sangapi Mungu atakosa bariki? Ikanijenga. Rendre grâce à Dieu impose à Dieu de faire encore plus dans ta vie. Parce que la Bible déclare, mwaminifu kwa machache nitamufanya. Soma hii verset bien na unaielewa. Haiko wewe njo unakuwaka mwaminifu kwa mengi juu ya kapasite zako, hapana. Mungu njo anakufanyaka mwaminifu kwa mengi akiona uaminifu yako kwa machache. Sasa ba mingi habastahili mengi machoni pa Bwana kwa sababu ya kukosa uaminifu kwa yale madogo aliyoyafanya Bwana. Ukikuwa kingaliki mudunia, kila kenye unapata amini kama ni resultat ya effort zako. Mesa tu unaokoka, kila kenye utakuwa nacho amini kama ni resultat ya uwezo ya Bwana. Njoo mtu anaweza simama na kwambia mbona bapagani biko navyo? Naambia ndio mpagani iko navyo juu alitumia nguvu. Mie niko navyo juu Bwana aliniwezesha. Njoo tu tofauti. Sino kama na nguvu gani tungitumia? Na ongi détourner. Auyonaka détournement netika kuba mingi siku tu olipima na njoo siku wanakufuza mkazi. Paka wewe peke unaanza sema Mungu anakuwa na upendeleo. Haiko ya Mungu na upendeleo. Habiko vyako. Kuko professeur mwenye nikiona leo mimi nakimbia munjia. Jusque ya kwanza nilipima tricher bakanibana. Tena kanibana mubaya. Ushonele kubana mtu olia kia kamate kopiko na kuita kwa mujina. Analalamika batu yote basikie sudi. Toi aussi, toi. Paka muoni kaanza sema sushushe hata sauti. Nile wakati ningali muombaji, na ile muombaji ya ma 2015 hekima kuna kuya kila mtu ajue kama uko muombaji taratibu. Muombaji anatriche. Muombaji anatriche. Kisha akalalamika. Bo, mimi nikaanza ona kutriche yangu haiko njo problem. Mimi kulalamika yake. Mpaka sasa mimi namuona leo nikikuwa niko mwa ile mwingine, mimi najiuliza eske atakumbuka vraiment ile kitu. L'action de Philippiens chapitre 4 verset 6. Unajua Biblia inasema nini? Ne vous inquiétez de rien. Mais vous inquiétez de ça, unaanza soma hii verset inasema ne vous inquiétez de rien. Cela veut dire que nous n'avons rien et nous avons le droit de nous inquiéter. Mais Dieu ne nous permet pas de nous inquiéter. Maki hatuna kwanza, mais Mungu anasema hata hamuna, msisumbuke. Mais en toute, faites quoi? De prière et de dans une. Est-ce qu'on a eu ici verset yangu inasema? Ne vous inquiétez de rien, mais en toute chose faites connaître à Dieu vos besoins par de prières et de supplications avec des actions de grâce.
Avec des actions de maki avant toute chose. Unakiona naambia Mungu mimi siyakuwa na gari. Mais veste mimi navale na stahili gari, mimi nakushukuru kwa hii koti. Na naambia Mungu mimi nachunga gari. Mimi nakushukuru Mungu juu siyakuwa na mtoto. Mais niko na madamu, ulitupatia ndoa légalement. Tunastahili mtoto, mais juu ya ndoa tunasema aksanti. Mungu mimi nakasi yapata promotion, mais niko quand même na kazi. Mimi na mwehana hatuko sawa juu ya hii kazi kwanza. Mimi nakushukuru. Ngoja nikwambie le comble de l'histoire. Est-ce qu'on a kama kwa mtu mwenye na kazi? Kutokuwa na kazi même, c'est bon. Hakusomaka, kutokusoma même c'est bon. Hana baba wa make jamaa yao iko chini ya chini. Kukua chini même c'est bon, iko chini ya chini. Kisha na ce qui est drôle, iko ku village. Wa vile nani atamkumbukaka? Na ana chance ya maisha. Moko naona wako licencié na français za mrefu, ukianza omba hapa. Haleluya. Meno unashindwa shukuru Mungu. Njo kiwango yenye saa Mungu anaangaliaka anasema c'est vrai uko unalomba mais wewe hauna reconnaissance wewe. Nikupatie tu exemple yenye iko terre à terre. Haleluya. Unakuya kunyumba unakuta mtoto. Unampatia bonbon. Anacheka anaenda. Kesho tena unampa bonbon, anacheka anaenda. Kesho yake utamletea. Utamfundisha nini? Mama Landrine, nini Tabiri alianza seme yako? Tachi. Tabiri anajua kama iko nataka kulomba, anaanza kwambia papa, papa, tati, make palo hiyo umupe. Mupe. Na ata alamuke mubusiku gani, unamupa jia na kunya, akikurudisha na kwambia katachi, kisha analala. Angalia mtoto anajua. Mewoko unaona vile venye Mungu alikupa ni vidogo. Unaona ndoa kawaida ji. Mpaka sasa nakwambia kwamba mwanamke haikwe hapo, unauliza inakuwa wapi? Nakwambia kwamba bwana haikwe hapo, unauliza inakuwa wapi? Si ulimpata na urahisi. Unabe biko mu intercession. Na anaweza tosha masemanse na masemanse, mwambie tupokee ndoa ya amani. Sema amina. Anaweza tosha pesa na mapesa. Asikie tu kale kakitu kana mfariji. Kuko mtu mwanajiona mkiwa na kwa conscient kana kwa mubaya. Ye peke iko conscient, kimwili haiko kiroho. Ye peke iko. Na kwa mtu mwingine anakuwa conscient kama ni mzuri, lakini nani atamsalimia? Nani atamu? Unaona tunakosa shukurani. Et il y a que celui qui est reconnaissant dans de petites choses qui mérite grand chose avec Dieu. Njoo unasikia mtu anakia kwambia bon, tendo ya shukurani iko papa, lakini tungali tunachunga. Tendo ya shukurani iko lakini tungali tuna mpaka wewe peke unajiuliza mungali mnachunga njoo ae. Nao ni Kiswahili tu. Alléluia. Je ne suis pas venu vous parler de l'action des grâces. Mais dans cette dimension, c'est dans la dimension de mature. Watu wazima kiroho. Nasimama hapa kama mtumishi wa Bwana. Nitangaze juu ya watu ine wa imani kwa jina la Yesu, ya kwamba Bwana akutendee neno ambalo litashangaza watu karibu yako. Mimi nasema nasimama hapa kama mtumishi wa Bwana, naitangaza juu yako kwa jina la Yesu. Bwana asimame baada ya hii mpango ya maombi, akushangaze Bwana. Unasema amina, Bwana naifanya. Unasema amina, Bwana naifanya. Mimi nakuombea kama mtumishi wa Bwana chini ya neema na upako ya hii madhabahu, Bwana akutendee kitu ambacho kitaleta ushuhuda ndani ya jamaa yako, ndani ya maisha yako na kwa watu wanaokuzunguka. Nipe amina kama mtu wa imani. Mimi naombea watu tatu ya imani ya kwamba kuanzia leo Tendo yako ya shukurani ikufungulie mbingu. Tendo yako ya shukurani ikufungulie mbingu, mpaka Bwana aachilie neema yake juu yako, mpaka Bwana aachilie baraka zake juu yako, mpaka Bwana aachilie neema juu yako. Mimi naombea kila aliyefika leo, neema ya Bwana ikuangukie, mpaka kazi za Bwana zifanyike juu ya maisha yako. Kipindi cha kulia kinaisha. Kama ulikuwa unalia, unayaza kushi yako psalmista na machozi juu ya maisha, utalia kwa kicheko kia furaha kwa jina la nani? Unasema amen, navaa mwili juu ya maisha yako. Wako wapi watu wa imani? Mimi natangaza saison ya neema, mimi natangaza saison ya baraka, mimi natangaza furaha, mimi natangaza saison ya kicheko. Ile majira yenye Bwana atakufanyizia kenye Biblia nasema kile kenye macho yaona, masikio haijawahi sikia, kitu ambacho hakijapanda ndani ya moyo wa mwanadamu, Bwana akifanye juu yako. Madogo Bwana ifanye makubwa, mazito Bwana irahisishe. Mahali ambapo ungeanguka, Bwana akusaidie, mguu yako isijikwae. Uende ukuwe pilie wa jamaa yako, uende ukuwe pilie wa kanisa, uende ukuwe pilie wa ndoa yako. Mimi sikuombee mambo madogo, hapana. Ninakuombea vitu vikubwa, kile ambacho utajua hiki shangazi hawezi akakifanya, hiki oncle hawezi akakifanya, lakini kimetoka kwa Bwana. Watu saba wananipa amina, inatokea juu ya maisha yao. Watu saba wananipa amina, inatokea juu ya maisha yao. Sema amina zaidi ya jirani. Gusa kiuno chako, gusa kiuno chako. Mimi natangaza kwa jina la Yesu, ndani ya viuno vyako patatoka watu wakubwa watakaofanya kazi kubwa pamoja na Bwana ndani ya hii taifa. Mimi nakuombea kwa jina la Yesu, mimba haitaharibika tena, wala uzao yako haitaharibika. Pandisha mkono wako wa kuume juu. Bwana, weke mikono yako juu ya shingo ya maadui zako watakaposimama na maneno mabaya juu yako. Bwana akutetee, Bwana akupiganie. Wewe uko apele kutawala na hapana kutawaliwa, parce que la Bible déclare nous sommes la tête et non la queue. Mimi naitangaza juu ya ule mtu ananipa amina na inavaa mwili juu yake. Nipe amina kama mtu wa imani.